Yule mzee wale wazee wake sana, yule binti wakatoa hiyo sauti, wakaniambia unatakiwa uende ukamuue moja kwa moja, ikibidi mpeleke ukamtupe nchi kavu huko. Nikapewa mpaka na maelekezo. Huo ni mtihani, kisa nimempenda yule binti. Sasa huwezi amini, nilijizuia kwa muda ule, lakini baadaye nikaja kukaa tena nikafikiria taswira ya binti ikija, yani upendo unaongezeka, yani najikuta yule binti nampenda, yani karibia kila siku upendo unazidi kuongezeka. Nikajikuta mpaka nimekubali kwenda kufanya ile kazi. Siku moja nikiwa pale nyumbani, sasa pale pale kwa yule mzee nilipofikia, nimekaa. Yule mzee aliniita akaniambia, kijana, wewe ni kijana ambaye mimi nakupenda sana. Umekuja kwangu kwa ajili ya kuja kushare mazoezi na mimi, kunionyesha vitu ambavyo mnavifanyaga nchi kavu. Ni idea nzuri umeitumia, ni kitu ambacho washirikina wenzako wengine wa nchi kavu hawapendi kufanya hivyo vitu, kwa sababu wanahisi ukifanya hiki kitu una share idea, watu unawaonyesha uwezo wako. Ila wewe umekuja kitofauti, umekuja kushare na sisi na sisi tumeshare na wewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umejifunza, kuna baadhi ya uchawi wa huku ziwani pia umeshaujua, na sisi kuna uchawi wa kwenu huko ardhini nchi kavu tumeshaujua. Basi ila sasa kazi uliopewa ni kazi ngumu sana. Huyo bibi ambaye unaenda kupambana naye ni bibi ambaye ni hatari. Kwa hiyo kuwa makini. Kaambia wewe babu, hata usiwe na shida wala usiwe na shaka. Mimi najikubali. Alafu mimi ni kijana, yule ni bibi kashazeeka. Sawa sawa. Nikaa nimeketi pale sasa nafikiria na tafakari, zimebaki siku kama tatu hivi. Siku zilivyokuja kufika sasa, yule binti alinifuata pale akaniambia, wazee wanakuita, twende kule. Akaja akanichukua akanipeleka mpaka kule kwenye kale kamsitu kao. Tulipofika pale, wale wazee wake nikakuta pale kuna vitu viko pale, nikakuta kuna vitambaa vitatu, kitambaa cheupe, kitambaa chekundu na kitambaa cheusi, vitambaa tu vya kufunga kichwani. Wakaniambia hiyo vitambaa kimoja funga kichwani, kimoja funga mkono wa kushoto, kingine funga mkono wa kulia. Kulikuwa na mkuki, huo mkuki pia uchukue. Huo mkuki ndo silaha. Huo mkuki una uwezo wa kuunenea maneno hata kama ukiwa mbali na yeye. Huo mkuki ukamfuata na ukamzuru yule bibi. Sasa mimi sikutaka kufanya kitu kama hicho, so mimi nilikuwa najikubali. Ikabidi nitoke pale moja kwa moja mpaka maeneo ya pale kwa yule bibi. Nika nimetoka mpaka kwenye kilinge chake pale, pap, nikafika nikatua. Nilivyotua pale, yule binti nimemwacha sasa kule kwa wazee wake kule kule msituni. Nilipofika pale, ile kazi naifanya mwenyewe. Nilipofika pale, wakati huo sasa mimi nilikuwa nina ilizi, yani vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimeenda navyo kwa ajili ya kunilinda mimi ni ilizi yangu iliyokuwa mkono wa kushoto. Wakati ule nimefika pale sasa ninashangaa shangaa kwamba yule bibi anatokea wapi ili nimnyoshe ule mkuki nimlipue. Nikahisi nimeshikwa mikono yangu yote miwili, yani nimeshikwa huku nimeshikwa na huku nimeshikwa na watu wasioonekana, mimi mwenyewe tu siwaoni na ni mshirikina. Nilipokuja kugeuka mkono wa kushoto sasa nawahi kwenda kugusa ilizi yangu, ile ilizi ikakatika, ikadondoka chini. Ilipodondoka chini ile ilizi, yule bibi nikamwona anatokea ndani ya kiduku fulani, anakuja ananiambia, kiukweli umekosea, umeingia njia ambayo sio. Waliokutuma wamekutuma kwa nia mbaya, wala sio nia nzuri. Sasa kuanzia sasa wewe utakuwa mateka kwangu, hautatoka tena hapa. Nilikamatwa na wale watu, siwaone wale watu, wakaniburuza, wakanivuruta, wakaniingiza kwenye kijumba fulani ni cha miti tu, wakanitupia humo afu wakafunga. Ila kila nikijaribu kugusa ile miti nitikise nitoke, inatokea kitu kama shoti kinanipiga, nashindwa kugusa kitu chochote. Nikajikuta nimekamatwa, nimeingia kwenye uzio wa yule bibi. Siku hiyo nikawa nimelala mule kwenye ile keji. Palivyokucha asubuhi, yule bibi nikamwona anatoka kule, kashikilia zake fimbo, kafika mpaka pale kwenye kile kikeji, kafungua mlango. Akaniambia, ninakuachia uondoke, lakini Vitu ambavyo utaviona au vitu ambavyo vitatokea kwenye maisha yako, ujue sababu ni wewe mwenyewe ndio uliyesababisha. Sasa nikamuuliza vitu gani ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu, mbona kama unanitishia amani hivi? Yule bibi akaniambia sikutishia amani, ila ninakwambia waliokutuma si watu wazuri kwako, wamekutuma kwa nia mbaya. Kwa hiyo mimi ninakushauri kitu kimoja hapa, unavotoka hapa usirudi kwa hao watu, ondoka moja kwa moja urudi mpaka nyumbani kwenu. Sasa ikabidi nifuate ushauri wa yule bibi, kwa sababu bana, sisi washirikina watu tunasikilizana, watu tunasikilizana sana. Kwa hiyo hata mtu anapokuwa akizungumza kitu, unapokuwa katika ile hali ya ushirikina, akikudanganya kitu unaweza ukahisi hapa ninadanganywa. Sio kwamba unajua moja kwa moja, hapana, unaweza ukahisi. Kwa hiyo alivyoniambia vile, na mimi nikahisi inawezekana ni ukweli, wale watu wananichezea mchezo. Si yule mzee aliyenipokea, ila huyu binti wazee wake wanataka wafanye kitu. Mimi ikabidi nisafiri moja kwa moja na fimbo yangu moja kwa moja mpaka Geita. Nilipofika nyumbani pale, nikaingia ndani, kalala moja kwa moja kwenye kitanda. Yaani ilikuwa ni safari ya siku moja tu, nikawa nimelala. Wakati nimelala pale, nikaanza kuhisi kama vile mwili wangu unatembelewa na vitu. Kuna vitu vinanitekenya kwenye unyayo, vinakuja vinapanda moja kwa moja mpaka kifuani, vikifika maeneo ya kifua huko kwenye mbavu, kama vile vinatoboa toboa vitu humu, yani nasikia maumivu fulani kama kuna vitu vinanitembea. Sasa nikajihisi labda pengine huu ugonjwa ni ugonjwa gani? Nimelala siku kumekucha asubuhi, najiangalia najiona nimekonda, nimedhoofika kabisa yani. Sasa nikajiuliza ni ugonjwa wa aina gani unanitafuna ndani ya hii jana leo tu nimekonda namna hii. Sasa nimetoka pale nikaa nimekwenda moja kwa moja mpaka kwenye hospitali ya mazingira yale pale zahanati. Nikaa nimefika pale nikachukua vipimo, wakaniandikia barua, wakaniambia inabidi uende hospitali kubwa. Nikaa nimeenda kwenye hospitali kubwa, hospitali ya wilaya. Nifika kwenye hospitali ya wilaya, basi nikaa nimepewa kitanda, nikaa nimelazwa kulingana na hali ambayo ilikuwa inaonekana kwangu. Niko peke yangu mimi, ndugu sina. Yaani hata kunitizama kuja kuniletea chai hamna. Nikawa nimelazwa pale, nikawa nimetundikiwa drip. Baadaye wakanichukua, wakaniambia bana, twende tukarudie vipimo, maana vipimo ulivyotoka navyo huko kwenye zahanati vinaonyesha wewe ugonjwa una. Chukua vipimo upya, wakachukua damu wakapima upya, si virusi vya ukimwi si nini, magonjwa ya kawaida yale wakapima. Baadaye wakaja kuniambia kwamba wewe inaonekana una UTI, si una magonjwa yale ambayo yanatibika sasa ya kawaida. Wakanipa dawa nikatumia, lakini kadri nazidi kutumia dawa nazidi kudhoofika kimuonekano, umbile langu, yani mwili unadhoofika, nakonda. Yaani nikakonda, nilikonda ndugu mtazamaji, nikabaki yani ni mifupa na ngozi, niko pale kitandani. Dawa wanaonipatia mimi wananitundika drip tu, hamna dawa nyingine. Sasa nikajikuta sasa hapa nitatoa hela ya hiki kitanda mpaka nitaishiwa akiba. Nikawa nimewapatia ile pesa yao ya kitanda. Nililazwa pale ndani kama ya wiki. Wakaniambia sasa inabidi tu uende nyumbani. Nikawa nimelipa ile pesa ya kitanda, nikawa nimetoka pale, nikawa nimerudi nyumbani mwenyewe vile vile. Kodi daladala pale kanipeleka mpaka nyumbani. Fika nyumbani nikateremka, jamaa kanisaidia, nikaingia ndani, nikawa nimejilaza. Nimejilaza pale, yule mtu ambaye waga namtumiaga kama meza, kamwambia kuanzia leo utasimama, hutainama tena hapa. Kazi yako wewe ni kuwa nakuagiza kunichukulia dawa porini, kuniletea hapa kutengeneza dawa ili kusudi hali yangu mpaka itakapo recover. Nielewa. Yule mtu hajibu wala haongei, akasimama kama amekaa kwenye kiti hivyo hivyo uchi, havai nguo. Kwa hiyo mimi nikawa namtumia yule mtu sasa, nikamwagiza siku hiyo. Siku hiyo nimefika nikamwagiza, bana nenda msituni kanitafutie dawa hii na hii na hii na hii, nikamtajia majina ya hayo majani, kawa ameondoka, kawa amekwenda kunitafutia dawa, kawa nimebaki mule ndani. Sasa wakati nimelala pale kitandani, wakatokea watu watatu. Mmoja alikuwa ni mmoja kati ya wale washirikina ambao niliwashusha mimi, niliwashusha kwenye vyeo vyao.
Nikachukua cheo pale pale Geita. Yule mzee alipotokea akatokea na watu wengine wawili ambao ni wageni kwenye macho yangu mimi. Wakaniambia kiukweli, tunaona kabisa unaelekea kufa. Yaani kwa ugonjwa ambao wamekupiga maadui zako, inaonekana unaelekea kufa. Mimi nikaambia mimi sijapigwa ugonjwa na maadui, isipokuwa mimi nilikwenda kwa ajili ya mission maalum. Sema tu nilifeli mission nikajikuta nimeingia kwenye mtego. Kwa hiyo ndio hii hali ambayo mnaniona nayo hapa. Wakaniambia yani kwa hali ulionayo wewe hapo utaendelea kudhoofika hivyo hivyo. Yaani utadhoofika, yani mpaka utaanza kuoza, bado ni mzima, utaanza kutoa harufu. Yaani utakuwa ukiongea unatoa harufu ya mzoga, bado ni mzima. Hiyo adhabu itaenda inakutafuna hivyo hivyo. Baada ya kuniambia vile, sina uwezo wa kufanya chochote hapo, nguvu sina, yani sina uwezo hata kushika ile fimbo, kuongea chochote siwezi. Wakawa wamepotea, wakaondoka. Kidogo akawa amekuja yule kijana sasa ambaye ndo namtumiaga mimi kama meza. Mimi ni kijana wa watu tu, kijana tu yani. Karibiwa future yake ya maisha huko, amekuja kufanya msukule, kageuka meza ya chakula. Kafika mule na madawa, akachemsha madawa kwenye jiko langu pale pale, akanipatia dawa kwenye kikombe nikanywa. Sasa akaanza yeye kuwa ananihudumia, ninamwamrisha kunihudumia, haongei wala hajibu chochote, ila yeye ukimwambia fanya hiki anafanya. Basi nilipoanza kutumia ile dawa kidogo, nikaanza kuhisi kama utofauti, napatapata nguvu, lakini mwili bado umedhoofika vile vile. Nikapata sasa ile nguvu ya kuweza kufanyaje, kuweza kuzungumza yale maneno yangu ya kishirikina. Sasa nikachukua fimbo yangu nikainenea maneno fulani, afu nikasonta kwenye ukuta. Nikasonta kwenye ukuta hivi, ikatokea kitu kama mwangaza mweupe na skrini fulani inaonyesha maono, jinsi ambavyo mimi nilipigwa, huu ugonjwa niliokuwa nao ni ugonjwa wa aina gani. Ndio kuanza kuona kumbe kipindi kile yule binti alivyonichukua kunipeleka kule kwa wale wazee wake ilikuwa ni trick, ni ukweli. Wale ile mizimu ya yule binti ilikuwa inahitaji kutoa nini? Kutoa kafara, ila kafara inataka kutoa kafara kwa mshirikina mwenzao. Na nikajua kwamba kumbe washirikina nao pia huwa wanauana. Yaani mshirikina ana uwezo wa kumuinda mshirikina mwenzake akamuua kama sadaka ili kupata cheo fulani. Kwa hiyo yule binti alinivuta mimi kule ili mimi nikatolewe sadaka, yeye apate cheo kwenye ushirikina wao kule, ushirikina wa huko kwenye maji. Hicho kitu ndo nikakigundua pale sasa. Kwa kumbe hata nilipokwenda kwa yule bibi kule, alivyonikamata yule bibi kweli walikuwa wanataka yule bibi wamuue. Ila sasa nikajikuta mimi nimenasa kwenye ushirikina ambao sijui kinga, yani kinga za kukinga ushirikina wa ziwani sijui. Nikajikuta nimenasa pale. Katika kunasa pale, yule bibi usiku alipokuwa ameniweka mule, kumbe mule ndani kulikuwa na wadudu ambao wale wadudu walikuwa ni wadudu wawili tu ambao waliniingia kwenye kucha, kucha ya mguu wa kulia, kucha hii ya kidole gumba cha mguu wa kulia na mguu wa kushoto, kuna wadudu waliingia. Kwa hiyo wadudu ndo wanaoninyong'onyeza. Ili kuwatoa sasa wale wadudu, inabidi mimi nirudi wapi? Nirudi kwa yule bibi kwa ajili ya kwenda kuomba samahani. Kama nisiporudi kwa yule bibi kuomba samahani, inabidi nipate namna ya kupelekwa moja kwa moja mpaka kwa mkuu wake ambaye anapatikana kuzimu kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuondokewa na hayo matatizo. Sasa kuzimu mimi nishawahi kwenda, nilikuwa naisikiaga kuzimu, mimi sijui. Nilikuwa naisikiaga tu kuzimu, kuzimu, kuna watu wanaishi kuzimu. Kumbe kuna washirikina wapo ambao wanategemea nguvu kabisa kutoka kuzimu. Direct nguvu inatoka kuzimu, wanaletewa, wanaongezewa kama ni paa, wajumbe zinapokewa kutoka kuzimu. Nikaanza kuelewa hivyo vitu taratibu sasa hapo. Nikaona sasa inabidi na mimi hapa nijitambue. Hivi hivi na hali yangu ilivyokuwa hivyo nimezofika. Nikawa nimetoka pale nikaenda mpaka moja kwa moja kwenye uwanja wa makutano ule sasa. Nilipofika kwenye uwanja wa makutano pale nikakuta wale washirikina wako pale na wale watu walionitokea kule wakanipa ile taarifa kwamba sijui nitazofika mpaka nitajikuta na anapoteza maisha, anaoza bado hivyo hivyo. Nikakuta pale wamekaa kwenye kikao, stori, wanapiga stori zao za kishirikina kama kawa. Sasa walivyoniona mimi kidogo, baadhi ya washirikina walinishangaa kwa sababu wanajua nguvu nilionayo mimi ni kubwa.
Imekuwa vipi mpaka mimi nimekonda namna ile, nimedhoofishwa vile? Wakaanza kujiuliza maswali. Sasa kuna mzee mmoja akaniita akaniambia, kijana njoo. Kipindi hicho kumbuka, mimi nilikuwa nimeshaachia uongozi, nimemwachia mzee mwingine, kwa sababu walikuwa wana nia ya kunishusha, ila kwa ubaya. Ina maana kama ningeng'ang'ania madaraka pale, pengine wale washirikina wa Geita wangeniua. Basi nikamfuata yule mzee pale, akaniambia, kijana, mimi naomba nikushauri kitu. Linda sana ulicho nacho, nguvu ulionayo ilinde sana. Acha tabia ya kutapatapa kwenda sijui kutafuta uwezo wa kucontrol nguvu zako wapi. Acha hizo tabia, kwa sababu huko unakokwenda ndo unazidi kujipotezea malengo yako. Utajikuta unapoteza uhai wako hivi hivi kwa mambo ya kijingajinga tu ya kwenda kutafuta sijui uwezo wa kucontrol nguvu ulionayo. Hivyo ni vitu ambavyo watu wanakuambia ila havina umaana sana, kwa sababu wewe hata ukiweza kuijua hiyo nguvu ulionayo wewe kijana, wewe hiyo nguvu inaweza kukutajirisha kwenye maisha. Nikamwambia hapana, itakuwa tu ni nguvu ambayo naitumia kwenye mambo ya kishirikina. Akaniambia basi haina haja, kwa nini? Achana na hayo mambo. Basi yule mzee baada ya kuniambia yale maneno pale, nikamwambia mzee, lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya mwili wangu mimi, kabla ya yote kwanza inabidi vitoke. Mimi mzee, nina wadudu ambao wameniingia, hao wadudu wananinyong'onyeza, wananizoofisha. Yule mzee nilivyomwambia tu vile, akaniambia basi huo uchawi naujua, huo uchawi huwa ni uchawi wa ziwani, ni uchawi wa visiwani, watu huwa wanautumia. Unajua uchawi upo wa aina nyingi. Nikamwambia ndio najua. Akanambia mimi ni mchawi wa muda mrefu sana, mimi nimeanza ushirikina nikiwa mdogo sana, mjukuu wangu. Yule babu alikuwaga ni wa pale pale na yeye alikuwaga yuko chini yangu, ila sasa nilikuwa tu nimemzidi uwezo, kwa sababu wachawi na wao pia kadri siku zinavyozidi kwenda, mwaka tu mwaka wanaongeza vitu vipya. Kwa hiyo nilijikuta mimi nina uwezo fulani ambao ni wa tofauti na wao, ila wao ni washirikina ambao ni wakongwe. Sasa yule mzee akaniambia njoo nikufundishe. Akaniambia uchawi wa wadudu unapatikana visiwani. Huu uchawi uliowekewa ni uchawi ambao unakuua wewe taratibu, unaenda na kunyong'onyeza nguvu zako taratibu mpaka utakufa. Dawa yake inakutaka uende ukatibiwe ukiwa ndani ya maji, na ndani ya maji sio ziwani, hata huku kuna maji, kuna mito, kuna visima vipo. Nikamwambia kwa hiyo babu unanisaidiaje? Yule babu akaniambia cha kufanya, kesho usiku nitakuja nikuchukue mimi nyumbani kwako pale, nikupitie, twende sehemu nikakuonyeshe jinsi ya kujitibia. Nikamwambia basi sawa. Yule babu kiukweli, hiyo siku ikawa imepita, mimi nikawa nimerudi zangu nyumbani, nikawaacha pale sherehe zao zikaendelea na mkutano wao. Alivyokucha asubuhi, nikawa niko nyumbani pale, nikaendelea kunywa dawa kama kawaida, na alikuwa ananitengenezea yule kijana mule ndani. Sasa ilipofika usiku, yule babu kweli alikuja. Alipofika nje ya nyumba tu aliniita, kuingia kwangu mule. Kaniita, nikatoka nje, nimejifunga, alinielekeza natakiwa ujifunike kaniki zile nguo za kimila, nikajifunga zile nguo za kimila, nikawa nimetoka. Nilipotoka sasa pale, tukawa tumekwenda paka kwenye mto mmoja. Usiku kwenye ule mto, pembezoni mwa ule mto kuna wale wadudu ambao huwa wanawaka waka. Wanawaka waka. Wale wadudu waga ni kwenye msimu sana sana wa mvua ndo wanaonekana. Wao wanarukaga wanatoa mianga fulani wanawaka. Wapo wengi. Akanambia hao wadudu unatakiwa ukamate wadudu watano, wadudu sita. Ukishachukua wadudu sita, unatakiwa hao wadudu uwaombe ukiwa ndani ya hayo maji. Uwaombe hao wadudu waingie ndani ya mwili wako, kwa sababu wadudu waliokuingia kwenye mwili wako, ushirikina uliopigwa wewe ni ushirikina ambao ni giza iliyotoka kwenye maji. Sasa inabidi uwaingize hao wadudu na uwaombe wanuie, kwa sababu hata wewe pia una nguvu babu. Sasa nikaona kama vile babu ananiambia kitu ambacho hakitawezekana hivi. Nikaenda kweli nikakamata wale wadudu wanaowakawaka watano, nikaingia mpaka kwenye yale maji, kwenye ule mto, nikawa nimepiga magoti mule, maji yakawa yamenifikia usawa wa shingo.
Nikanyanyua ule mkono wenye wale wadudu juu, nikanuia maneno fulani, afu wale wadudu nikawa nimewakunja kwenye mkono. Nilipokuja kufungua mkono, wale wadudu hawapo, huwezi amini, wamepotea kwenye kiganja changu, sijui wako wapi. Baadaye yule mzee akaniambia, kwa kuwa wameshaondoka, wamepotea kwenye mkono wako, toka kwenye maji. Nimetoka kwenye maji. Akaniambia sasa unaweza ukaenda nyumbani, ukifika nyumbani utalala na mambo yataanza kubadilika, hali yako itaanza kubadilika siku baada ya siku. Nikamwambia babu, una uhakika? Akaniambia ndio. Nikamwambia na maana unataka kuniambia wadudu na wenyewe ni dawa kwamba inaweza kumtibu mtu? Yule babu akaniambia hao wadudu ni dawa inatumika hata kwa maisha ya kawaida tu, binadamu wa kawaida ambao nao wanazitumia. Wadudu hao unaweza ukawatumia kama ni dawa ya kung'arisha nyota yako. Unachukua unafanya hivyo. Akaniambia sasa yule babu, kwa sababu yeye ni mchawi wa kitambo, mimi mambo nilikuwa sijui. Akaniambia hizo habari, hapo ndo nikajua kwamba kumbe. Yule babu akaniambia ushirikina ni vitu ambavyo vipo tunaishi navyo. Hata dawa anazotumia mshirikina ni miti hii hii ambayo wewe unaweza ukawa unaitumia nyumbani kwako. Ni vitu ambavyo vipo. Unaweza ukawa umepanda mti kwako, kumbe wewe waga ni dawa ya mshirikina, ni dawa ya jirani yako, huwa anakuja kuichukua usiku, wewe hujui. Anaitumia kufanya mambo fulani, wewe hujui. Wewe unajua ni mti wako tu umepandaga hapo, kumbe umemuoteshea mtu dawa. Basi nikaa nimerudi, ufika nikalala. Palipokucha asubuhi, hali naona iko vile vile, mambo hayabadiliki. Nikahisi pengine labda huyu mzee amenidanganya. Siku zikaenda, nilikaa kama wiki hivi. Nikaanza kuona hali yangu ikaanza kuchange, mwili wangu, ngozi yangu ikaanza kurudi kama kawaida. Ngozi inaanza kuwa soft, nyama zinaanza kuota kwenye fuvu la kichwa, nikigusa hivi nasikia nyama. Nilikuwa nimebaki mifupa na ngozi, jicho yani limenitoka hivi. Mwili ukaanza kurejea, hali yangu ikarecover taratibu, siku baada ya siku. Baada ya kurecover, usiku nikiwa nimelala sasa, siku nimepona kabisa, yani nimepona. Usiku nikiwa nimelala, kuna mama mmoja alinitokea. Yule mama sura yake ni ngeni kabisa, akaniambia sisi ndo tuliokupa msaada. Yule babu alikuleta kwenye koo yake, ambayo ilimrithisha ushirikina. Alikuleta kwenye koo yake kuja kusaidiwa. Tumekupa msaada, ila na sisi kuna kitu tunakihitaji. Kitu mnakihitaji? Wakaniambia ndio tunakihitaji. Nikamuuliza mnahitaji kitu gani? Yule mama akaniambia unatakiwa kuja kutoa sadaka kwenye ule mto. Kuna kitu unatakiwa uje ukitoe sadaka pale kwenye ule mto. Unatakiwa kuja kumwaga damu. Nikamuuliza hiyo damu mnataka nimwage damu ya nini? Ya binadamu au damu ya mshirikina mwenzangu au ya nani? Yule mama akaniambia kwamba wewe ni mshirikina. Damu yako ya kishirikina ukija kuimwaga pale itakuwa ni vizuri zaidi na utakuwa umemuongezea yule babu vitu na uaminifu kwenye mila yake ama mizimu yake, itamwamini yule babu kwa sababu ameiletea sadaka. Bila yule babu kukuleta wewe kuja kutibiwa pale, sadaka hiyo inaweza isionekane wala isipatikane kabisa. Kwa hivyo cha kufanya, unatakiwa kufanya wewe, unatakiwa tuletee sisi sadaka ya damu hapa kwenye huu mto. Njoo mwaga damu kwenye huu mto hapa, kama ni kuchinjia hapa hapa utachinjia hapa hapa, kama utachinjia huku huku kwako utakuja umwage damu pale kwenye ule mto, ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Ila tunachotaka sisi ni sadaka ya damu. Nikamuuliza damu ya nani? Ya binadamu au damu ya mnyama? Akaniambia kwamba tunataka damu ya mwanadamu, ila asiwe binadamu wa kawaida, tunataka binadamu mshirikina kama wewe. Sasa swali ni kwamba nawezaje kwenda kumkamata mshirikina mwenzangu kuja kumchinja, kumtoa sadaka kwenye ule mto? Mimi na sijazoea kufanya hizo mambo, na si nitaweza vipi? Na ni kitu ambacho natakiwa nikifanye. Akaniambia kwamba usipoweza kufanya, tunakurudishia ugonjwa wako na tunaurudisha mara mbili zaidi, ina maana wewe utakufa. Nikawa hatiani sasa, ndugu mtazamaji, nikawa kwenye hatihati, ninawaza maisha yangu yanakuwaje. Ina maana nikishindwa kutoa sadaka ya mshirikina mmoja kwenye ule mto pale, mimi siwezi kuendelea kuishi, ina maana ule ugonjwa utanirudishia na nitakufa.
Basi akawa amepotea. Alivyopotea sasa nikabaki pale peke yangu na tafakari, najiuliza sasa ni vitu gani nifanye sasa hapa? Ni vitu gani ambavyo naweza nikavifanya vikanisaidia? Mshirikina gani? Sasa nikawa nafikiria hapa mshirikina gani ambaye naweza nikamchukua, nikaenda nikamtoa sadaka kwenye ule mto.
Okay, kwa hiyo sasa tueleze basi ulivyofika kwenye huo mto na namna ambavyo uliambiwa utoe sadaka na kila kitu ambacho ulikifanya.
Kitu ambacho niliambiwa kukifanya pale, niliambiwa natakiwa kutoa sadaka ya mshirikina mwenzangu, kwa sababu wale waliokuwepo ni mizimu ambayo tayari na wao walishawahi kuwa wachawi. Kwa hiyo wana muda mrefu sana na wana siku nyingi sana hawajapata damu. Wakaniambia natakiwa kutoa sadaka ya mshirikina mwenzako. Kwa hiyo sasa mimi nilipotoka pale, nikawa nimekwenda nyumbani kwangu pale. Nilipofika pale, nikaenda nikamkuta yule kijana yuko mule ndani ambaye huwa ninamtumiaga kama meza ya chakula. Nikampiga piga, nikamwambia wewe simama. Akasimama. Alivyosimama yule kijana nikamtizama, nikampandisha, nikamshusha. Sasa hapo namtathmini huyu nikimtoa sadaka vipi? Ila nikaona sio ni binadamu wa kawaida. Japokuwa akaishi na sisi washirikina, lakini huyu bado sadaka yake hii haina nguvu. Kwa hiyo cha kufanya inabidi nikatafute mnyonge. Basi nikawa nimetulia pale. Ilipokuja kufika sasa usiku, nikawa nimekwenda ile sehemu ambapo tunakutanaga kikao na wale washirikina wengine sasa. Washirikina wote yani wa ile anga pale mtaani. Tukawa tumeketi pale. Uongozi mimi muda huo nilikuwa nishaachia. Kiongozi yupo pale anatoa maelekezo jinsi ambavyo watu wanatakiwa watengeneze chama, chama kiwe na nguvu, chama kiwe na mshikamano. Lakini kumekuwa na kijana amekuja hapa ana nguvu, kijana mdogo lakini ana nguvu, nguvu zake anazidi wazee, anawadharau si nini. Hapo sasa wakawa wananizungumzia mimi. Baadaye na mimi nikanyoosha mkono kidogo, nikasimama, nikaambia jamani, mimi kuanzia sasa hivi sina shida na nyinyi tena, wala sina ugomvi na nyinyi. Cha kufanya nyinyi endeleeni tu, yaani chama chenu jinsi kilivyokuwa mwanzo au kilivyokuwa awali, kiendelezeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi sasa hivi hapa ninawaza vitu vingine kabisa, yaani kichwa changu kinawaza mambo mengi sana. Basi sasa wakati mimi nazungumza pale, ninaongea huku ninageuka, ninageuka geuka, nazunguka zunguka pale pale nilipo, ninaangalia mnyonge nani. Kila ninayemwangalia nampima kwa macho, kila ninayemwangalia nampima kwa macho yangu, nikimwangalia nikimpima, tunaona huyu ni mnyonge mnyonge. Nikawa nimemuotea kijana mmoja. Yule kijana alikuwa amekuja kujiunga na ushirikina, yaani alikuwa sio mshirikina hapo awali, ila alikuja kujiunga na ushirikina. Kwa hiyo yeye akawa nguvu zake ni nguvu ambazo bado hajawa na nguvu nyingi na bado hajaelewa sheria nyingi sana za ushirikina, lakini tayari ni mwanachama wa kishirikina. Basi nikafikiria huyu huyu natakiwa nimtoe. Sasa wakati najifikiria kumtoa huyu, kiongozi akawa ameniambia bana, kaa, muda wako kuzungumza umeisha, kaa, maana naona umeganda tu sasa, unamwangalia huyu kijana, sijui una shida gani na yeye au na yeye una vita naye? Nikamwambia hapana, sina vita na mtu mimi sasa hivi. Nikawa nimeketi, tukawa tumepotezea ile swala. Nilipofika nyumbani, nikatoka usiku usiku moja kwa moja mpaka kwenye ule mto. Nilipofika kwenye ule mto, nikapaza sauti pale kwa kuzungumza, nikaambia kuna kijana nimempata kwa ajili ya sadaka yenu, nafikiri atakuwa anawafaa. Kabla sijamaliza kuzungumza, yale maji ya ule mto yakaanza kutokea kitu kama mvuke, yani kitu kama maji yamechemka, kunakuwa na ule mvuke. Ule mvuke ukaja ukajikusanya sehemu moja, afu ukatengeneza kitu kama yani ule mvuke ulikuwa kama vile kimbunga fulani, ulikuwa unazunguka pale juu ya maji, ukawa mwembamba huku unapanda juu. Afu ikatokeza sauti inaniambia kwamba hiyo sadaka ambayo umeichagua wewe, hiyo inakufaa wewe, ila kwa sisi haitufai, kwa sababu huyu kijana bado tunataka mshirikina ambaye ameshawahi kufanya matendo maovu, matendo machafu, matendo ya mauaji, yashaua. Sasa Walivyoniambia vile nikawaza, namtoa wapi mimi mshirikina kama huyo? Si ndio kwenda kuanzisha vita sasa, kwa sababu mshirikina ambaye tayari kashafanya matendo kama hayo, huyo ana nguvu nyingi. Basi mimi nikaa nimetoka pale usiku huo, nikarudi mpaka kwangu. Nilipofika pale natafakari sasa, hapo ninawaza mambo ni mengi peke yangu, kwa sababu hata yule kijana ambaye alikuwa mule ndani mwenyewe nilikuwa namtumia kama meza yangu ya chakula, alikuwa haongei, yani yeye yupo tukabunda bunda tu, unaweza toka muuliza kitu anakuangalia, yani ni zuzu. Basi nikaona sasa hapa ngoja nitoke usiku huo huo, nikatembelee baadhi ya kaya za washirikina wenzangu, niende nikapime nguvu, nikawapime imani. Atakayeweza kutoka tu nje, yaani nitakayeweza kumtoa ndani kwake, kumtoa nje, huyo tayari ameisha. Basi kweli nikatoka pale, nikachukua fisi. Mimi nilikuwa na usafiri wangu, nina usafiri wa fisi, nina usafiri wa fimbo wa mti, nilikuwa na usafiri pia wa usafiri wa fagio. Usafiri wa fagio ni simple sana kuutumia, ni rahisi sana. Hata mtu tu akielekezwa, kuna maneno akiyatamka alafu akawa na ile imani anaweza kutumia, lakini sasa hiyo ni hatari. Usafiri wa ufagio ambazo nilikuwa ninazificha katika mazingira ya kutatanisha, ni usafiri ambao nikiuhitaji ndo unakuja. Kwa hiyo nilivyomuita yule fisi akawa amefika pale, nikapanda fisi wangu nikaondoka moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya kwanza ya mshirikina ambaye ni mwanachama tu wa kawaida, sikuenda kwa viongozi. Nilipofika pale nikasimama fisi wangu, nikateremka, nikachukua unyoya, nikachukua na unga wangu. Mimi nilikuwa napenda sana kutumia unga huu wa mahindi wa dona, sema nilikuwa nauchanganyia na dawa fulani. Nikachukua unga wangu nikasogea mpaka pale, nikanyunyiza kwenye ule mlango. Kama kuna dawa alikuwa ameweka pale naiua, nikanyunyiza pale. Baada ya hapo nikarudi hatua kadhaa nyuma, nikazunguka kwenye dirisha. Kila dirisha nikaenda napuliza ule unga, napuliza ule unga, kila dirisha nikaenda napuliza ule unga kwa nje sasa ya nyumba. Alafu nikachukua unga mwingine nikanyunyuzia ile nyumba nikaizungushia. Na ua sasa zile nguvu. Kama alikuwa amejihami na yeye nyumba yake amewekea mazindiko, ina maana napunguza ile kasi au ile nguvu ya mazindiko. Ina maana hata kama akiwa amelala yeye ndani, inakuwa ni vigumu sana kugundua kwa haraka kama nje kuna mtu, kwa sababu ile nguvu ya zindiko ninaipunguza mimi mwenyewe. Basi baada ya hapo nikaa nimekwenda kugusa ule mlango kufungua. Nilipogusa mlango kweli hivi ukawa umefunguka.